Haleluya. Haleluya. Hebu tusimame tupige shangwe ya ushindi. Na tutaongozwa na mtumishi wa Mungu Bashi. Chukua dakika yako wa Mungu katika jina la Yesu. Na furaha kwa ajili ya maji. Tuketi, tuketi, tuketi. Na furaha sababu ya mafundisho haya ambayo yanaendelea hii siku ya leo, na yalianza Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho haya yananitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kuna sababu kweli ya Mungu kutuleta hapa siku hii ya leo. Nafikiri tunajaza tu kapu letu vizuri sana kutoka kwa wale walimu wenzangu ambao wamepita mahali hapa, wametuchukua vizuri sana. Kuna mambo mazuri ambayo wewe mtu wa Mungu umeanza kuona mwangaza kule mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe Mungu anatamani kusikia, lakini dhambi zetu zimetufarakisha na uso wake. Hata hataki kuona, hata hataki kusikia. Haleluya. Na tukaambiwa mambo mengi sana ambayo tukiyafanya maombi yetu yanajibiwa. Halafu tukaeleza ni mambo gani ambayo yanasababisha sisi ama yanakuwa vikwazo, vizingiti, tusije tukapata majibu yetu. Haleluya. Mimi nitawachukua tu kwa swala moja, na ni kuomba na kufunga. Haleluya. Kuomba maombi ya kufunga. Haleluya. Kwa nini tuongeze na kufunga? Ama kufunga ni nini? Haleluya. Kufunga ni kukataza kitu kisiingie ama kisitoke. Huko ni kufunga. Haleluya. Mlango ukiufunga pale, basi aliyeko ndani atabaki ndani na aliyeko nje kwa nje. Haleluya. Hawezi kuingia ndani. Na umefunga kwa malengo. Haleluya. Kufunga ni kukataa kukula. Weke huenda kwa uko hapa, wengi tunajua, lakini huenda kwa kuna mmoja hajui. Hata tukisema tunachukua maombi ya kufunga, ndio siku hiyo atakula kisha aseme nimefunga. Maana hajui. Na siku hiyo atachinja kuku, kisha anaweza kukaribisha wewe mchungaji, njoo kwangu siku fulani, maana siku ya kufunga. Tule kuku. Haleluya. Lakini tukitangaza maombi ya kufunga, tumesema usile wala usinywe kwa muda ule ambao tutafikiana, hata kama ni kwa masaa 2, hata kama ni kwa masaa 3, hata kama ni kwa masaa 14, hata kama ni kwa masaa 24, hata kama ni kwa siku 3, siku 2, tumesema tunafunga. Huo ndio mambo, ndio maana ya kufunga. Hatuli. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu akasema wakati mwingine unaweza kujaribika. Ni jana hii ukala sio kafanya hivi, kisha ni waone uri unaonekana ufunga zaidi ya wewe ufunga. Haleluya. Achihupa mfano zani ni hiyo yuya guro na mbuzi. Mbuzi wala sana, lakini hajafunga chini nafunga.
Kare uchikanani achendala hana nyama haji hala jirya. Lakaloma nyiri. Haleluya. Mwenye nyama anaanza chuza. Hiyo nyama itendahi. Hata kuna mtu mchele nafuna bado. Haleluya. Ore dai. Dadi yaza funa yo nyama. Na yafuna ya harara. Beta kaza kwa kuria. Haleluya. Gago gasikira zani. Kuna mautu arego we gahenda hii. Mungu akubariki. Haleluya. Kufunga. Kufunga ni kumkataza mtu wa nje chakula, kumfanya dhaifu ili kumhuisha ama kumshibisha ama kumnonesha mtu wa ndani kwa kuomba, ili kuzidi kuwa karibu na Mungu. Haleluya. Yaani wamnyima mtu wa nje ili uwe na wakati wa kumwomba Mungu, maana umeamua kumshibisha wa ndani. Wa ndani hatakula mahindi, wa ndani hatakula rice, wa ndani hatakula mkate, wa ndani anakula neno na maombi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa kale walifunga na kuomba mwanzo kabla kufanya mashauri muhimu na uamuzi wa jambo, ama kufanya maamuzi muhimu ili kumruhusu Mungu awaongoze katika uamuzi wanaoenda kufanya. Haleluya! Sisi Wakristo nasi, una jambo unaamua ulifanye. Haleluya! Unachukua uamuzi fulani katika maisha yako ama katika nyumba yako wewe na mkeo, ama katika mambo fulani. Kabla hujachukua huo uamuzi, unachukua nafasi ya kumwomba Mungu. Unatenga wakati, unasema huu wakati nitaufanya wakati wa Bwana. Kwa mfano, kuna mvulana we msichana amekufuata akakwambia, mimi nimekupenda 100% ama 110%, nataka nikuoe. Je, wasemaje? Haleluya. Huyu mvulana anataka jibu. Na ujue duniani kuna watu wa aina nyingi, lakini kuna yule unayependa awe pamoja nawe. Haleluya. Je, utampataje katika wengi? Haleluya. Kabla kufanya ule uamuzi, unachukua nafasi ya kumuomba Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili jibu utakalolitoa liwe lina mwongozo sahihi wa Mungu. Maana unaweza kuangalia mtu hivi, hana kazi yule, hata hana kazi. Mtu mwenyewe alifutwa juzi yule, hawezi kunioa. We sina haja hata kwenda kule. Uwe mimi sikwenzi kare uwe. Aliko Yesu. Kumbe ndiye mumewe ambaye amewekwa ili. Haleluya. Wakishaungana, wakiomba pamoja, wakiendelea kuishi, Mungu awapanue.
Magari yapatikane, mambo makuu yafanyike, maana ni yeye ambaye Mungu amemweka. Haleluya! Kabla hujafanya uamuzi huo, ni mfano eh? Sema basi hayo ni mambo ya watu vijana. Ha, ni mfano ule uamuzi unataka ufanye. Mpendwa mtu wa Mungu, chukua nafasi ya maombi. Haleluya! Una safari mahali ambapo hujapafika, na unajua kabisa kuna mambo makuu huko ambayo yanakungoja. Chukua nafasi ya kuombea safari hiyo muhimu. Unamwomba Mungu kwa ajili ya mambo muhimu ili akuongoze. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 13:2 na 3, na nasema hivi, ama unasoma mahali hapo katika hiyo aya 2, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo walipokwisha kufunga na kuomba, wakawawekea mikono yao, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Haleluya! Kwa hivyo kufunga na kuomba kukawapatia jawabu kutoka kwa Bwana. Na hata walipofunga na kuomba na kuwekea mikono, wakawa wana hakika kazi itafanyika. Haleluya! Mambo manji gadzihuluka uhahenzwi kwa sababu huzikosa chichi chipengele muhimu kai za maisha. Haleluya! Alikwe Jesu. Kukosa chipengele muhimu kai za maisha. Ngoja niwaambie, hata biashara. Biashara. Unamala wanze biashara. Na biashara zikuko nyingi. Kuna ya kuguza matali. Matali. Haleluya. Una ya kuguza maamuri. Una ya kuguza wiswa. Lakini kabla kudzangwe kwamba mimi ndakala muguzi wa matali, unahendadze mwanzo? Unavoya. Ni pa biashara ambayo nichianza, ni A mpaka Z, ninenderera tototo. Haleluya. Alikwe Jesu, alikwe Mulungu. Kufunga na kuomba kuliagizwa na Bwana Yesu mwenyewe ili kumpatia muumini upenyo wa rohoni, si kujionyesha ama kuwa na kiburi, kuwa umtakatifu. Haleluya. Kule kufunga kuliagizwa na Yesu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuliagizwa na Yesu mwenyewe. Mathayo 6:16 mpaka 18. Tutaona kuna mambo hapo. Usione kuwa watu wanafunga ili kujionyesha kuwa ni watakatifu. Haleluya. Haleluya. Hatufungi ili kujionyesha kuwa watakatifu. Lakini unatafuta upenyo. Tunaita breakthrough. Haleluya. Mtu ambaye amekuwa mzoefu na kufunga, amejua asipofunga anahisi vipi. Wewe unayefunga kila wakati, hebu chukua muda ukose, uone vile tofauti ilivyo. Hutakuwa na ujasiri wa kuhudumu mbele za Bwana.
Hutakuwa na ujasiri wa kufanya chochote katika kanisa, maana nguvu zako zinapatikana katika maombi ya kufunga. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kufunga ni kujitenga nafsi yako, nafsi na kumtafuta Mungu kwa dharura. Bwana Yesu asifiwe. Kutenga nafsi yako ama nafasi ili kusudi umtafute Mungu. Kwa hivyo kama unasema umefunga, halafu tangu asubuhi hukuomba, uende msururu mpaka jioni, nikorogerani ya rangi mara tasikira chicha chinazuluka kabisa. Je, rangi uchuzo na ufunge nakuvoyere. Uzikala unatengeza mautumanjisi kufunga kuko na kudzinyima chakurya, kudzilasha chakurya kuko. Lakini kufunga ni kutafuta nafasi ili kusudi umtafute Mulungu kwa mambo dharura. Ni hii ambaye kama ya dharura hapa. Haleluya. Ni yupi ajui dharura hapa? Una kesi inakabiliana na wewe, una kesi inakabiliana na wewe, ni unajua kabisa mimi nina haki, lakini mwovu ama yule asiyenipenda ana lazima mimi niingie kwa kizimba, na huenda huyu akaniingiza kwenye matatizo. Hiyo ni dharura. Chukua nafasi, ujinyime kabisa, na useme siku hii siondoki kwako. Ninajua kabisa kuna kwekwe, lakini nikiwekwa kwa kizimba hata kwekwe sitalima. Kwa hivyo hii siku moja hii, wacha niache mambo yangu yote. Halafu unamuomba Mungu, unamuomba Mungu. Ukiona kwako nyumbani utatatizika, chukua nafasi, njoo kanisani. Hii kanisa haifungiwi mtu. Kijafika, chukua funguo kwa mabisho, ingia hapa, jifungie. Ongea yale yako yote ukitumia zile mbinu tumefundishwa. Haleluya. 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 Utapata jibu lako.
Amen.
Haleluya. Alikwe Yesu. Utapata jibu lako. Na utaona kesi imegeuka. Haleluya. Na utafika huko, Mungu ndiye atakayekutangulia, maana ulimtafuta tangu jana, tangu juzi. Unaona tu Mungu ni Mungu tu, utakachosema wewe kimangapata kibaya, na Mungu anakupatia maneno ya kuongea. Haleluya. Huu ni mfano tu wa dharura. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba hutufanya tupate mwelekeo wa sawa kutoka kwa Mungu. Haleluya. Mtu wa kufunga na kuomba, utaona kazi zake zinanyoka, mambo yake yananyoka, yananyoroka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla hajafanya kitu anamwomba Mungu. Utaona yeye kazi zake basi zitaendelea. Unaweza kuona pengine ni kidogo kidogo zinasonga, lakini harudi nyuma. Ndio hizo zinasonga, ndio hizo zinasonga, ndio hizo anaendelea kufanikiwa, maana amemhusisha Mungu. Kwa hivyo hutupatia mwelekeo sawa wa kutoka kwa Bwana. Haleluya. Mara ngapi tumekosa? Kuna vitu tumevikosea, basi ni kwa sababu pengine hatujafunga, hatujaomba. Haleluya. Kufunga hututoa kwa kongwa ama vifungo vya kiroho.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Hututoa katika kongwa ama vifungo vya kiroho. Jana tulijifundisha kongwa
na vifungo. Haleluya!
Tukasema kuna vifungo vya sheria ambavyo ni halali kabisa ufungwe.
Haleluya!
Lakini kwa sababu ya maombi ya kufunga ukatoka.
Haleluya!
Haleluya! Tukamsoma mmoja aliyekuwa tasa.
Haleluya!
Alikuwa ni tasa kabisa,
tasa kabisa, tasa.
Hata go mavoyo
ga kuvoyera muchewe naye nago kuhendaze
garicha, kwa sababu ni sheria sasa, k'andapata mwana. Maana hata ira tu hali ya kala apate mwana yagoma, achimanya k'ahana chochosi.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Alikwe Jesu.
Amina.
Lakini neno rinamba, kwa sababu ya kumutumikira Mulungu, kwa sababu ya kuhirika mavoyo,
Yes. Yes.
Malaika achimtimira, achimwambira, mavoyogo gajibiwa. Haya, mavoyo gadzi gagavoya rini?
Miaka minji idzo tsupa. Na hali ikaluka si mbidzo.
Lakini Mulungu achimup'a mwana kwa sababu unavoya. Alikwe Jesu.
Kwa vivyo mavoyo ga kufunga ganavugula
kongwa. Haleluya.